Mimi kama mtumishi mkuu wa chama hiki, chama hiki si mama yangu wala chama hiki si baba yangu. Na pengine niweke msingi kwamba chama cha siasa ni fursa ya mawazo mbadala. Chama cha siasa ni muda wa kupata fikra kutoka upande wa pili, ni fursa ya kupambanisha hoja. Ninyi ambao ni wanachama wa Chadema leo, nina imani mko ndani ya Chadema leo kwa sababu kuna mambo fulani fulani mmeridhika nayo ndani ya Chadema. Na nawaomba sana, siku mtakapoona Chadema imepoteza mwelekeo, Chadema imeshindwa kutoa matumaini kwa Watanzania walio wengi, msifunge ndoa na chama hiki. Tokeni Chadema, tafuteni kweli na haki ndani ya chama kingine. Nazungumza maneno hayo kwa sababu ni uenda wazimu kufunga ndoa na chama cha siasa. Na maneno haya, ndugu zangu wa DMV, maneno haya muasisi wake hakuwa Mbowe. Muasisi wa kauli hizi alikuwa Mwalimu, baba wa taifa. Miaka ya mwisho ya uhai wa Mwalimu, baba wa taifa, alipoanza kuona Chama cha Mapinduzi kimekosa na kimepoteza mwelekeo, Mwalimu alizungumza maneno yafuatayo: Tulianzisha CCM kwa sababu tulikuwa tuna malengo maalum. Tuliunganisha Watanzania kwa sababu walikuwa wana malengo maalum. Na tulimuondoa mkoloni wakati wa tano kwa sababu vyama vya siasa viliwaunganisha wananchi ambao walikosa fursa ndani ya utawala wa kikoloni. Mwalimu aliendelea kusema kwamba CCM ya leo sio CCM tuliyoiasisi, imepoteza misingi ya CCM tuliyoipigania. Na Mwalimu akamalizia kwa kusema CCM sio mama yangu wala CCM sio baba yangu. Kama imepoteza malengo yaliyokuwa yamekusudiwa, sina sababu ya kuing'ang'ania, nitaiacha. Nachelea kusema kama marehemu baba wa taifa angekuwa hai leo, siamini kwamba bado angekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania wa DMV, vyama vya siasa ni vyombo vya uchaguzi, ni fursa ya uongozi. Rai yangu kwenu mlio ndani ya Chama cha Mapinduzi, mlio Chadema, hivi vyama vya siasa visitugombanishe. Tuelewe kwamba tuna jukumu la kutanguliza Utanzania wetu. Tuelewe kwamba sisi wote ni ndugu. Jamii ya Watanzania ilikuwepo kabla ya CCM. Jamii ya